Huu ni mkoa wa Kigoma na hapa tulipo ni wilaya ya Kigoma magharibi mwa Tanzania. Nikuletee ziara ya mkuu wa wilaya ya Kigoma Mheshimiwa Salum Hamisi Abdallah Kali akitembelea wakulima ambao wanaendelea na zoezi zima la kilimo. Lakini hapa tulipo ni shamba la Bwana Eriki ambaye ana takribani ekari 20, na twende tukaone ni namna gani ameweza kuitumia hasa namna ya upandaji, lakini pia mbolea hii ya ruzuku iliyotolewa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo. Twende tukazungumze na mkulima huyu ambaye yeye ameacha maisha ya mjini na ameweza kuamua kuweka kambi yake katika mazingira haya. Mtazamaji.
Naitwa Charles Daudi, mkazi wa kijiji cha Mkabogo, kata ya Kalinzi. Mimi ni mkulima. Kwa mwanzo yangu mimi ni mkulima mazao mbalimbali ikiwemo mahindi, maharage, hata kahawa nalima. Sasa sehemu hii ya shambani, shamba la mahindi hili ndio nimewekeza kama kilimo biashara. Hapa nilipo nina heka 20 ambazo nilipanda kwa awamu ya pili. Na kwanza nilishapanda mwaka jana, nilivuna zaidi ya gunia 220. Na kwa kabla ya yote nimshukuru sana Rais kutoka mahamasisho kama sio elimu ambayo imenifanya nielewe kumbe kwa sababu ya kuwa maskini ukiwa Tanzania na kwenda kwenye ardhi. Ukiwa na maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais na kutoa mbolea hiyo ya ruzuku, kama tu ilitoa kama mwanga fulani ambao nielewa kumbe uwezekano wa kuwa tajiri inawezekana, kwa sababu unaweza kulima kibiashara ukapata faida kubwa kuliko hata mtaji. Kwa mimi ni mkulima kwa sababu niliamua kulima, nikazingatia kwamba ninalima ili niweze kuendelea na familia ambayo niitunze na watoto ambao ni wanafunzi wasome bila shida yoyote, sababu naamini katika hilo inawezekana. Kwa hiyo hapa niweza kulima, na kabla sijapata elimu hii nilikuwa nalima heka mbili tatu kama chakula, lakini kulima bila utaalamu wowote wa zana za kilimo kama mbolea haikuwa kama hivi. Kwa hiyo nikaweza nikavuna heka moja nilikuwa gunia 8 7. Lakini baada ya elimu hii ya kuhamasisha kwamba kutumia mbolea kama na utaalamu, kutumia na utaalamu kabisa, tukavuna heka moja gunia 15 hadi 20. Kwa hiyo kama jana tu niweza kukavuna katika shamba hili gunia 220. Kwa hiyo naamini hata mtu mwingine akinielewa au akiamua kufanya kazi hizi za kilimo biashara, anaweza akasogea. Hakuna muujiza, ni maelekezo tu yanaweza tokea, sababu ungeweza kaamini kwamba kilimo namna hiyo hakuna hivyo, watu ambao hawaoni wanachokifanya na wafanya muujiza fulani wa hata ushirikina unaweza kufika, kuna ushirikina fulani unafanyika. Ni kumbe ni elimu tu inaweza katika swala la kufanya kilimo biashara kitaalamu inawezekana. Lakini pia niwashukuru maafisa wangu kilimo na sasa hivi kilimo wa kata Richard Mwakyusa, mtu mmoja ambaye namkumbuka katika shughuli zangu hizi, kwa huwa ananitembelea kunipa elimu ambayo kwamba ili ufanikiwe fanya hivi, huwa wadudu fanya hivi, weka mbolea hivi kwa wastani huu, kwa mara ngapi weke mbolea shamba lako hili. Kwa hiyo namkumbuka sana katika shughuli zangu hizi, ni msaada sana kwangu. Lakini pia bila kusahau nashukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye amenitembelea katika shamba langu hii. Ni sehemu moja amenitia moyo. Amenitia moyo kumbe nafanya kitu ambacho kinaeleweka. Kwa serikali nimshukuru sana sababu amekuwa mtu kama mimi kunitia moyo zaidi. Kwa hiyo na Mungu ambariki sana katika hayo.
Labda wito wako kwa wakulima wenzako ambao wamekuwa labda hawatumii.
Salum Hamisi Kali, mkuu wa wilaya ya Kigoma. Leo hii nimepata nafasi ya kumtembelea mkulima Eric Charles ambaye yuko kwenye halmashauri ya Kigoma. Hapa tulipo ni kijiji cha Mkabogo, lakini hii ni kata ya Kalinzi, tarafa ya Kalinzi. Tumepata nafasi ya kumtembelea huyu ndugu yangu mkulima ambaye alipata fursa ya kuona baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoyatoa kwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kwamba sasa tunakwenda kusimamia upatikanaji wa mbolea ruzuku ili tuweze kuwanusuru wakulima wanaolima walioamua kulima kilimo, kwanza kilimo biashara, sababu hapa unapoona mazao haya ya mahindi mtu anavuna kama sehemu ya chakula, lakini baadaye anakuja kuuza. Kwa hiyo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais alipoyashusha kwa Mheshimiwa Waziri, lakini baadaye sisi sehemu ya maelekezo yale tukaamua kwenda kuyasimamia. Mimi binafsi nimefarijika sana kuja kumtembelea mkulima huyu Eric Charles kwa sababu tu juzi hapa tarehe 21 mwezi huu wa 11 2023 nilipata nafasi ya kutembelea mawakala wasambazaji wa mbolea Katika halmashauri ya Kigoma, kwa maana ya wilaya ya Kigoma ninayoiongoza mimi. Nilikutana na wakulima wengi sana kwenye haya maeneo ya upatikanaji wa hiyo mbolea ruzuku. Nilipata nafasi ya kuzungumza na mawakala. Mawakala walinielekeza vizuri sana kwa namna ambayo kazi wanaifanya. Moja kati ya jambo ambalo wao walikuwa wanalifanya ni kuweka kumbukumbu kwa mkulima. Mkulima anaandikisha namba yake ya simu, mkulima anakuwa na taarifa zake, anaandika namba yake ya NIDA, lakini anapata pia kuponi ambayo inamfanya yeye aende kununua mbolea kwa gharama nafuu. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amepunguza gharama ya zaidi ya nusu ya ile gharama ambayo angenunua mkulima ile mbolea. Iko mbolea ya kilo 50, iko mbolea ya kilo 25. Watu wanapata wakulima wangu kule. Mbolea ya kilo 50 inaenda karibu 77,850 hivi, lakini zinapishana kwa gharama. Sasa nusu ule ule mfuko wa kilo 50 angeweza kununua mkulima kama sio ruzuku, angeupata kwa shilingi 160,000. Lakini kwa mapenzi makubwa ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan aliona wapunguzie mzigo wa wakulima. Sasa kule kote nilikopita kwa wakala wa usambazaji wa mbolea nilishukuru sana, kwa sababu hapakuwa na vurugu, hapakuwa na kelele, kwa sababu wakulima wanafuata utaratibu. Wale ambao hawana ile namba ya kwenda kupata ili anunue, ziko taratibu walielekezwa. Wale ambao simu zao wakati mwingine namba zinapotea, bado pia walielekezwa, mfumo umerahisishwa. Mara baada ya kuwa umeuisha namba nyingine ya simu yako, nenda ukaripoti kwa afisa kilimo, unabadilishiwa namba, unawekewa kwenye mfumo vizuri, muda huo huo inakwenda kusoma ili upate mbolea. Sasa ndugu yangu Eric Charles amepata nafasi ya kutumia muda wake mzuri kwenda kuchukua mbolea kule na kuja kuipanda kwenye shamba, kuiweka kwenye shamba lake kama sehemu ya mbolea kupandia, lakini amepata nafasi ya mbolea kukuzia. Mnaweza kuona hapa tulipo ni kati ya mashamba yake ya ndugu yangu ambaye yuko mbele yangu hapa, kati ya mashamba yake yasiyopungua hapa ni ekari 20, lakini ana mashamba mengine maeneo lingine pia ya kutosha, na ataeleza mwenyewe kwa namna ambavyo amekuwa akilima na anavuna kiwango cha magunia anayopata katika ekari 20, lakini amefuata utaratibu wa Wizara ya Kilimo, hasa maafisa kilimo wamekuwa akimtembelea na kumshauri hatua kwa hatua za upandaji wa mahindi. Yeye ameamua kupanda mahindi. Ukiona pia michikichi ameipanda kwa sababu michikichi pia unaweza kupanda kwenye shamba la mahindi, kwa sababu michikichi inakaa muda mrefu zaidi ya miaka 50, inaanza kuzaa mara baada ya miaka 2 ulipokuwa umepanda, na ni aina ya mbegu ya Tenera ambayo ni mbegu ya kisasa zaidi ya ile ya mwanzo. Lakini yeye amejikita sana kwenye zao la kilimo cha mahindi, na mimi leo nimehamasika kuja kumtembelea mpaka shambani kwake. Huyu ni mmoja kati ya wakulima ambao nimeamua kuwatembelea. Tumemtembelea Mr. Halidi almaarufu kwa jina la Usama. Tukitoka hapa kuna mahali tunakwenda kumtembelea mkulima ambaye yeye huyo mkulima baada ya huyu ana ekari 100 ambazo ameamua kuzipanda kisasa, lakini anatumia mbolea hii ambayo imeelekezwa ya kupandia, ya kukuzia, lakini anafuata masharti ya kunyunyizia dawa kama ataona kuna mazingira ya vinyemelea ya vidudu. Kwa hiyo viuatilifu inasaidia sana kuhakikisha shamba linakaa vizuri. Mimi binafsi mkuu wa wilaya ya Kigoma nafarijika nikiona wakulima wangu wanafuata masharti na vigezo vilivyowekwa na wizara kama sehemu ya kuwashauri walime vizuri kwa mashamba yao yale yale, na kwa kuwa nimewaambia wakulima wasimamie vizuri mashamba yao, lakini hawa maafisa kilimo watawatembelea mahali walipo. Mimi mwenyewe sikai ofisini, nashinda kwa wakulima wangu ili kuhakikisha naendana nao pamoja, wakiwa na jambo wananiambia, na mimi nakuwa karibu zaidi kuwapa ushauri kupitia maafisa wangu wa kilimo, ili tuwe na tija kupata mazao bora, mazao ya uhakika, mazao mengi, wapate mazao kwa ajili ya chakula, lakini pia mazao hayo hayo wayapate kwa ajili ya biashara, kwa sababu kilimo biashara ndicho tunachokitaka katika taifa letu. Tumeona Mheshimiwa Rais anavyosimamia upande huo kwamba unapokwenda kuweka kilimo biashara una uhakika na maisha yako ya leo na baadaye. Baada ya kuyasema mimi, yuko mkulima mwenyewe atatueleza namna ambavyo amelima, amepanda, ametumia mbolea kupandia, anatumia mbolea kukuzia, anaweka viuatilifu, anatembelewa na wakulima na hatimaye kama mnavyoyaona mazao yako kwa aina hii. Huyu ni sehemu, tutakwenda kwa watu wengine.
Mtapata nafasi ya kumsikiliza mkulima wangu namna ambavyo yeye amepata fursa ya kulima na kutumia elimu hii ambayo Wizara ya Kilimo inatupa nafasi na kuleta heshima katika taifa letu.
Kwa majina naitwa Andrew Peter Mtui, mimi ndio mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi ya halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Kwanza kabisa hapa tuko katika kata ya Mahembe, kijiji cha Mahembe, na tumemtembelea mkulima ambaye amefaidika na ruzuku ya mbolea. Katika wilaya yetu tumepokea mbolea za aina sita. Tumepokea mbolea za aina ya urea ambazo bei zake zina range kuanzia 70,000 mpaka 80,000, na tumepokea mbolea ya kani, tumepokea mbolea ya dapu na mbolea ya NPK. Pia kuna kampuni inaitwa Intracom imeleta mbolea inaitwa Fomi Otesha na Fomi Kuzia. Kwa mbolea zote hizo pia zimetumika kwa wakulima wetu. Pia sitawasahau kampuni ya Minjingu.